Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jana tuligusia kwamba matatizo mengi msingi wake ni itibau shahawat, kufuata matamanio. Matamanio ni kitu kibaya sana. Ndio hata msemaji akatwambia, wa khalifi nafsa washaitana wal hawa wa in huma mahalaka nusha fatahimi. Akatwambia fasrif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi yusmi au yasimi. Matamanio ya nafsi yaondoshe siku zote, na hakuna kitu kibaya kama kutawaliwa na matamanio ya nafsi. Na Imam Ghazali rahmatullahi alayhi ana maelezo mazuri sana, asema hunu moyo ima huswalitiwa ukawa na matamaniwa kama mfano wa nguruwe. Yani moyo una nguruwe nao ni matamaniwa, una na mbwa nao ni hasira, una na shetani ndiyo hiyo nafsi, alafu una na kitu ambacho kwamba chenye kuweza kumkataza ya hivi vyote asiweze kuvifuata, nao ni ukiusafisha huu moyo na haya matamaniwa na hasira. Hivi ndio vitu vibaya sana. Nasema aweza kumwona mtu yualani, sema fulani yule bwana huabudu makaburi, fulani yule huabudu masanamu, fulani yule huabudu mawe, fulani yule yeye huabudu moto, fulani huabudu jua, fulani huabudu miti. Lakini kumbe yeye aona ile timthalan imesimama mbele ya sanamu yuabudu, aona ule mwili umesimama mbele ya jua yuabudu, mwili umesimama mbele ya ng'ombe yuabudu, mwili umesimama mbele ya mti yuabudu. Lakini hajioni yeye moyo wake kuwa umesujudu, umerukuu na umesujudu katika kufuata matamanio yake. Nafsi yake itamanilo. Mola wake asemaje kuhusu hili? Utamuona huabudu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, inna likulli qaumin ijlun ya'buduna, kila watu wana kigombe wakiabudu. Wale wa Nabii Allah Musa walikuwa ni kigombe hichi kigombe cha moo. Akanena wa ijlu ummati ad-dirham wad-dananir, ama ummati wangu watakuwa wakiabudu pesa. Haangalii hizi pesa mimi nazichuma kwa njia ya halali, kwa njia ya mridhisha Mwenyezi Mungu. Hataki kujua ye. Lazima bwana mtoto atakwenda skuli, pengine ni kwa jambo la dharura, mtoto atakwenda skuli, mgonjwa ataka kutibiwa, tumbo lataka kushibishwa. Lakini umeambiwa wewe kwamba mtoto akitaka kwenda skuli piga dafarau. Yani piga dafarau ni lugha kama maana yake hakuiba, amepiga dafarau tu, na ni kuiba. Tena mwingine hakaja akakwambia sawa bwana, haya mali yetu bwana, hata tule mali ya kaunti haya bwana, hata tule bwana, tumeletewa bwana, zimekuja kwetu bwana, mali ya kaunti, mali yako ya kaunti si ya umma, utakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ogopa, muogope Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa matamanio yake hayamkatazi, umwambia awe kula tu na wenzako wamekula wangapi, wewe utakao Mungu amekujalia opportunity hiyo, umekuwa wendo, umewekwa ndio accountant. Ukiwekwa accountant, kumbuka Nabii Allah Yusuf alisemaje? Ij'alni ala khazaini al-ardi Kisha inni hafidhun alim, mi kwa kazi hiyo naijua vizuri na ni hodari kuhifadhi mali ya watu. Sio wewe ukipewa uone ndio opportunity ni hodari wa kupiga dharba. Hey, usipige dharba, kuna dharuba huko ya kungojea. Sasa yeye humshangaa yule anayeabudu masanamu, lakini yeye huabudu matamaniwa, tena amerukuu na kusujudu, lakini hajioni. Nafsi yako ikikwambia kafanya jambo baya, hutaki ni baya hili, tuate bwana, sasa tufanyeje? Sina uwezo wa kuoa. La, basi umeambiwa faman lam yastati fa alayhi bisawm, hakuambiwa azenge hawara, fa bisawm, funga. Usiende ukajishikashika, usiende ukapiga chabo kozimeni, haifai. Usiende kaangalia kaseti mbaya, usifanye jambo lolote baya. Sasa yeye kila siku jifanyia atakialo yeye, kisha yeye humshangaa na yabudu masanamu, na wewe uabudu matamanio. Haifai kuabudu matamanio yako, kuwa ni kinyume na matamanio yatakao. Mwingine hasira yeye zimemtawala, kila jambo ukasirika. Mtume swalla sallam amesemaje? La taghdab, ukikasirika usireact, kasirika tu. Mtu amekuudhi kasirika, lakini usireact. Leo amenikasirisha, sasa wewe muone alivyonifanya anikasirisha. Umeambiwa la taghdab, ukikasirika usiact. Sio usikasirike, kasirika sana, lakini usireact. Usireact ndio malengo yake. Kasirika, haiwezekani usikasirike, lakini usireact. Yawezekana usireact. Angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib, ule Abdullah bin Muljim alipotaka kumuua alimpiga upanga, Sayyidina Ali akamshika giza, shika mizi ya koi ataka kumuua ule bwana, akamtia mate ya uso tu, ha, wewe unitumia na mate mimi? Sayyidina Ali akakasirika akamuata. Jamaa akamwambia, vipi wewe ulikuwa unataka kumuua, amekutufia na mate, sasa ndo amwata? Asema pale alikuwa anataka kumuua lillah, aliponitia mate ya uso nilikasirika, sasa nitaka kuifurahisha nafsi yangu nikamwata. Kwa hiyo kwamba sasa ngemuua, singemuua lillahi taala, ngemuua kwamba ameniudhi nafsi yangu, kwa hiyo nimemwata. Angalia namna gani watu nini, hasira hazikumtawala. Lakini wewe maana mimi na mingi kasirika mbaya, basi wewe ni mbaya. Yatakiwa kuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu waja wema akasemaje? Walkadhimina alghaidha, walkadhimina alghaidha, kisha walafina anin nas, kisha wallahu yuhibbul muhsinin. Sifa tatu hizi uwe nazo. Mwanzo, mtu akikudhi ficha hasira, waweza. Pili, usifiche tu, msamehe. Tatu, mwalike. Ndio Qur'ani ilivyosema, msamehe. Al-Imam Ali Zain al-Abidina, jamaa alimtukana, akamuona ameanza kubadilika, akamwambia ya Imam, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani walkadhimina alghaidha, akamwambia katamtu ghaidhi, nimeficha hasira. Akamwambia Mwenyezi Mungu kisha asema wala afina anin nas, akamwambia na wenye kusamehe, akamwambia afautu anka, na mimi nimekusamehe. Akasema Mwenyezi Mungu asema wallahu yuhibbul muhsinin, akatia mkono mfukoni akampa dirham 200. Akamwambia wewe bwana, nimekusamehe tena utakuleta maneno, wewe kwenda hapo, hebu ondoka mbele ya uso wangu. La haula, Mungu hakusema namna hiyo. Sema Allahu yuhibbul muhsinin, yani yule aliyokukosea umfanyie wema, waweza. Hii ndio Qur'ani tumeteremshiwa sisi. Sasa saa ingine watu hufuata matamanio zaidi ya wale, tena kwa kila jambo yeye hufuata matamanio yake. Ngao ule pengine kwa wiki henda kaabudu mara moja, wewe ni mbaya zaidi. Wendaje wewe ukaabudu matamanio yako? Sababu Mungu amekwambia usiyafuate, wewe umwambia Mungu utafuata, haiwezekani. Sasa wewe umekuwa ufuata hawa, umekuwa ni yule aliyosema Mtume swalla sallam, waabudu dirham na dananir, na wewe waabudu matamanio. Kwa hiyo tuogope matamanio haya. Matamanio ndio yalowafanya wanafiki wawe wabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.